Bilioni 190.2 kwa wastani wa bei ya shilingi 300 kwa kilo ya muhogo mkavu. Kiasi cha muhogo mkavu ulikichosafirisha kwenda China na nchi zingine ni kilo 250 tu. Ni kiasi kidogo sana, lakini kinatia moyo kwa sababu kutoka sifuri kufikia tani 250 ni mwanzo mzuri. Na watu wanaweza kujiuliza kwa nini kampuni hizi sita tu? Maombi tunayakaribisha, wengi mje muombe, lakini kama mnavyofahamu nchi yoyote ile inalinda soko lake, lakini inalinda walaji wake. Kwa hiyo ili kwamba uweze kutambulika kule China kuna taratibu zake. Ukija tutakupa na utawasiliana na China mpaka wakukubali kwamba umekizi vigezo vyao vya kuweza kuingiza muhogo kwenye nchi ya kwao. Ndugu washiriki, nitoe rai kwa kampuni zilizoanza kuwalaghai wakulima. Nipende kuwafahamisha kuwa serikali haitavumilia jambo lolote la kumdidimiza mkulima. Kampuni yoyote iliyoingia mikataba na wakulima ihakikishe inawalipa wakulima fedha wanazostahili, kwani mihogo iliyoandaliwa haiwezi kutumika kwa matumizi mengine. Hapa ninachotaka kusisitiza, pande zote mbili tuheshimu mikataba yetu ya kibiashara. Serikali tulishasema tunakwenda kwenye kilimo cha nini? Cha biashara. Na kilimo cha biashara cha kwanza ni kilimo cha mkataba. Kipo kwenye sera ya sasa, sheria za sasa za kilimo, lakini hata hii tunaoulisha tumeiweka. Lazima tuendelee kukiimarisha kilimo cha biashara ili mkulima anapolima ajue nalima nitamuuzia nani, lini, kwa bei gani, kiasi gani anahitaji na chenye ubora upi. Nitoe rai kwa wanunuzi waheshimu mikataba hiyo, kwa sababu mkulima akishalima kaikausha lazima akuuzie wewe, hana mtu mwingine wa kumuuzia, kwa sababu muhogo una matumizi mengi. Kama umemwambia utanunua makopa, utanunua muhogo uliokaushwa, lazima ununue. Lakini pia nitoe rai kwa wakulima. Mara nyingi sisi wakulima kwamba tunapenda bei inapopanda, bei inaposhuka, nasema tumeingia mkataba na wewe lazima ununue. Ila bei inapopanda tunaanza kubadilika. Tunasema kwamba bei imebadilika na mimi niongeze kwa sababu mimi sivyo naenda kuuza. Tunayo mifano mingi, wakulima wamekiuka mikataba baada ya bei ya soko kupanda. Sasa ukishaingia kwenye mkataba lazima uwe msumeno. Msumeno unakata mbele na nyuma. Na ili uwe endelevu, biashara yako iendelee, lazima ulime kibiashara. Na kilimo cha kibiashara ni lazima ufanye kilimo cha mkataba. Ni bora upate kidogo kuliko kingi ambacho huna uhakika nacho. Ni bora ujue nazalisha na muuzia fulani kwa bei fulani na faida yake kiasi fulani, kuliko kuja kulima hujui utamuuzia nani. Kwa hiyo wote pande mbili tuheshimu mkataba. Wakulima tuheshimu mkataba na wanunuzi pia waheshimu mikataba. Ndugu washiriki, mikakati ya serikali ni kuongeza uzalishaji na tija kwa kuimarisha utafiti, huduma za ugani, upatikanaji wa mbegu bora, kuongeza matumizi ya zana za kilimo, kujenga uwezo wa wazalishaji hususan kutumia kanuni za kilimo bora, kuimarisha usindikaji na biashara ya zao la muhogo kwa kuweka mazingira wezeshi katika viwanda vyetu. Pia kuimarisha mfumo wa masoko na kuhamasisha kuanzishwa kwa vyama vya ushirika vya usindikaji wa zao la muhogo pamoja na kuimarisha ushirikiano baina ya wizara za sekta. Ametuambia hapa tuko wizara 7 kwenye sekta ya kilimo. Na tija ndogo, serikali kupitia taasisi yetu ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB Iliyokuwa chini ya Wizara ya Kilimo, tumeshaingia makubaliano na wawekezaji wakubwa kutoka China kuzalisha muhogo hapa nchini na kuwekeza viwanda vitatu vikubwa kule Kilwa. Na kwa kuanzia tumeshatenga eneo la viwanda na kilimo cha muhogo kwa taasisi yetu ya serikali, ili tuende kuonyesha kwa mfano kilimo cha kisasa. Tunaenda kuanza na kulima mwaka huu hekta zaidi ya 100,000 za zao la muhogo. Yaani muone ni namna gani kwamba na sisi ni tunawaunga mkono haya mlioyasema kwa vitendo.